Karibu mpendwa mtazamaji wa Itara TV online kushuhudia yaliyojiri katika usultani ya Wafuliru tarafani Uvira katika jimbo la Kivu Kusini. Ni kwamba wakahaji wa maeneo hii ya usultani ya Wafuliru, Lemera, Luvungi wameweza pokea msaada wa mbegu za kilimo ikiwemo maharagwe, mahindi, soja na karanga na vilevile matembele ajili ya kulima viazi. Shirika Kesho Kongo kwa msaada na udhamini wa USAID kutoka Marekani wameweza saidia wakahaji wa sehemu hiyo katika lengo la kupiganisha njaa na vilevile ugonjwa utapiamlo kwa watoto wadogo. Ni mimi mtangazaji wako Judicael Kabulo Maestro kwa niaba ya Itara TV online. Fata maoni ya wakahaji na namna gani shughuli hiyo ilivyoendeshwa. Karibu.
Furaha. Kweli furaha iko. Ni furaha ya nini? Ni furaha ya nini? Kweli eh? Mimi sitakuwa na vya mingi kwa kusema paske bakubwa biko hapa. Ni kusema tu kwamba inakuwa na moyo wa furaha kuona hii projet iko ma territoire zote munane za province ya Kivu, lakini kwetu Uvira ndio wanaanza kugabula semence, na ndio furaha inakuwa nayo paske territoire yetu ndio inakuwa sasa territoire pilote. Kama nasema territoire pilote ni mwenjo mutatuma zingine ma territoire muradi iendelee kupitia kazi mtafanya mzuri. Kazi mkifanya mubaya mtatuma wengine ma territoire haitapata. Na ndio shauri tulipenda kuwapatia ile.
Ya maana sana. Mbegu zenye ziko hapa mimi nazifurahia sana, ni za mzuri. Ile mbegu ya maragi iko pale, mlishaipima? Amuipima na nyie? Sa mutaivuna, mutaona vile watu watabatafuta juu yake. Tunafika hapa leo na mfadhili wetu Kesho Kongo kukuya kuhudhuria ku hii leo seremonia kugabula mbegu, si vile? Kila mwenyeko hapa atapata mbegu. Banasemaka mujinga njo akipata mbegu anaenda ikula, si vile? Mnakumbuka ile hadithi ya Biblia, umwe alipatiliwaka, imwe ikaenda kumiba, ingine ikaenda kumuchanga na ingine ikaenda kubudongo ya mzuri kaproduire. Ile mfano ya ile fasi tatu ndio yenye leo tuko mwayo hapa mbele yetu, si vile? Mwenye atenda kula karwaki isikuwe wivu sa mwenzako anaanza produire, si vile? Zamani Uvira ndio ilikuwa nakulisha fasi yote, mnayoaka vile territoire ya Uvira ndio ilikuwa nakulisha Bukavu, inakulisha na kubajirani, hata kama na leo tungana bakulisha bamwa baitikake, ne territoire ya Uvira ndio tulikulisha batu yote, lakini kulikuya kauzembe kadogo kupitia shie population. Tunapenda tupokee bunga yenye ilishakuwa musaki tukule, na njo kitu kenye kilenda natia udhaifu katikati yetu, si vile ndani yetu. Eri mwenye anatuletea mbegu, banasemaka mu Biblia wanasema eri wa kunifundisha kuroa samaki pale mtu mwenye ananipa samaki. Hii projet yetu hapa Kesho Kongo, hii njo mwenye anakia tufunza kuroa. Juu yeye anatuletea mbegu. Hii mbegu tutapanda, kisha miezi 3 tunaanza vuna. Gouvernement yetu ya Kongo na bafadhili bake iko nafanya mambo mingi sana mu territoire ya Uvira. Hata kama nyi population amuko naona. Mie siko mzaliwa wa territoire ya Uvira. Lakini nikiangalia dépense yenye ba partenaire ya État congolais na Kongo iko nafanya mu territoire ya Uvira, mutanisamea samu mimi nakuwaga na kawivu. Mbona sikia?
Mbote na yo, yo moto oza na boyebi yango.
Kwa majina naitwa Butoto Miingano, mkaaji wa Lemera. Kesho Kongo kwa msaada wa USAID tunashukuru sana tena sana, tunafurahi kwa kupata mbegu. Tunapata mbegu kalanga, miindi, maragi na mbegu ya viazi. Kwa msaada wa Kesho Kongo USAID tunashukuru sana. Msaada yetu kama ombi, basi tusababu baendelee hivi. Hapa wanatusaidia sana kupitia hii mbegu, itatusaidia ndani ya nyumba yetu, tutavuna, tunasomesha watoto na tutavuna, inatusaidia tu ndani ya nyumba. Sasa ombi tunaomba basi tuachililie, baendelee kuwa natusaidia tu hivyo, wanatusaidia zingine mambegu.
Mimi ni Namavu Matabaro Marie Therese, mkaaji wa Lemera. Antuka shirika Kesho Kongo na USAID tunafurahi sana sana tena sana kwa kuona tupokeza mbegu. Tulikuwa nakosea na mbegu zaidi, mbegu ya soja ndio kuingia malezi bora ya watoto wetu. Watoto wengi viko walikuwa na afya mbaya, kuhusu ile soja itabasaidia sana. Na tena hii karanga na mimi tutapanda hii saison B, tunafurahi sana tu tutapanda. Sisi tulikuwa nakoselewa na mbegu, shirika tunatupatia mbegu. Mlango kwao ni kusema kama sisi kwa ya limoya tu. Antuka watusaidie kabisa, sisi tunasikia tunafurahi sana. Na kesho tena irudie kama vile ni Kesho Kongo. Isikuwa kwa limoya tu.
Ndio.
Antuka tu tunasikia roho yetu inafurahi sana. Kila mtu hapa anafurahi sana kuona tunapata hii mbegu. USAID tunaishukuru sana, tunawashukuru kwa kuona jinsi watuona si ba mama bai nani ya Lemera. Wanatusaidia sana. Tunawashukuru sana kwa kazi yenye biko wanafanya kwa ajili ya wamama. Wamama wasiojiweza, wamama wajane, walituona kabisa na kutukumbuka. Asante sana kwao, tunafurahi sana.